Fresh.
Kama kawa.
Kama kawa barida mzuka hapa.
Mzuka.
Mzuka wewe mwenyewe si umeona hapo?
Mbona siuoni mzuka wenyewe? Wapi?
Umeona. Kama ngoma.
Tumeua mtu.
Mtu kama ngoma.
Tumeua mtu kama ngoma.
Kama ngoma amepigika na tumefuzu.
Mmelipa kisasi.
Na
Kisasi na biashara imeisha.
Biashara imesha.
Biashara imeisha.
pale pale alafu
Pale tumemzika mtu uko ndani.
unasikia? Tumeshafuzu, wenzetu huko wanajikongoja kama kawaida. Sawa?
Wakina nani hao?
Simba hao.
Simba anajikongoja.
Hawana hata matokeo, hawana hata matokeo.
Makolo Makolo. Tumeona jana mwenyewe.
Walipata sare.
Hawana lolote wale.
Sare inawasaidia nini? Angalia si wanaume tumeshafuzu tayari.
Kwa mmemaliza kazi.
Kazi imeisha.
Mapema nyumbani.
Mmejisikiaje kutinga robo finali?
Tumeshafagia nyumbani. Yaani kule tu Al Ahly aise.
Afanyeje? Al Ahly afanyeje?
Kule kule tunamtandika kama ngoma, biashara inaishia pale pale. Sawa?
Kwa mnatembea mkiringa.
Anaenda kukandwa kule kule hali.
Sasa hivi tunaringa, yani tunaringa.
Wanaenda?
Anaenda kukandwa kule kule hali.
Wewe bwana, jezi haivaliki.
Ah, joto joto ndani huko, joto kali.
Joto kali sana. Joto kali.
Joto kali huko ndani. Tumemkanda mtu.
Umetoka na vibe zito.
Vibe zito. Usipime.
Maisha ile ile.
Maisha yale yale.
Tulitabiri, yani tulitabiri kabisa. Mimi nilikuja na matokeo kusema 3, kusema 1 hilo nyongeza. Tulikuwa tunataka tulipe kisasi 3. Kwa hiyo hiyo moja tumewapa kama zawadi. Wewe mwenyewe umeona kabisa pia limechezeka pira la ukweli kabisa.
Niambie kuhusiana na Pacome.
Hapa Pacome, yani yule pale ndo jeshi sasa hivi tunamtegemea.
Ni Messi mtupu, ni Messi.
Pacome, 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 Pacome. Ehe. Jamani, tunashukuru sana, timu yetu imefanya vizuri. Imeweza kuchukua pointi 3 kwa kishindo, goli 4. Mwarabu. Mwarabu sio mwenzetu. Mwarabu lazima kilipwe, ni hapa hapa duniani.
Alkisasu haki.
Hapa hapa duniani.
Huku dozi huku ni kutwa mara 5.
Tumemfanyia
Ila tu daktari amewaambia wapewe kutwa mara 4.
ndio.
Huku sio mara 3.
Kwa hiyo ndio hii dozi ambayo imetokea.
Hii dozi ni kutwa mara 5, ila daktari kaona wale ni watoto wadogo, kawapa dozi kutwa mara 4.
Mmelipa kisasi.
Alkisasu haki.
Kisasi ni haki.
Tumewaongeza.
Eh bwana, umeona Pacome Day kwanza ilivyofana?
Imefana, imenoga hiyo.
Yaani Pacome tu hajapata goli, ila sio mbaya, ametoa assist na bado tumechukua pointi 3. Tukienda kule kwa Ahly, kule si hatuendagi kushinda. Hakuna timu ya Tanzania imewahi kwenda kushinda. Kule tunaenda kutafuta tu alama hii ya sare tu inatosha.
Moja, yani mnataka sare.
Mpaka hapa tumeshafuzu.
Hongereni.
Shukrani.
Bwana, sogea kwa hapo, ulikuwa na vibe kubwa sana uchanganyiko.
Bana, mimi nina furaha, mimi kwa kweli nina furaha sana. Sina mengi ya kuongea zaidi ya kusema hapa tulipofikia Yanga tutafika mpaka fainali yenyewe. Fainali tutafika kwa Yanga hii, uwezo walionao, uwezo tulionao na jinsi makundi yanavyoelekea, fainali tunafika kwa kweli.
Unafika finali. Nini umekiona? Vipi bwana?
Kumbuka maneno ya makamu wa rais wa Yanga, alisema Yanga na Al Ahly watacheza fainali. Hii ndo naenda,
Unaona kabisa mnakwenda kucheza finali.
hii ndo safari.
Kwa nini umeamini hivyo?
Tushafuzu robo finali kwa sababu head to head na hawa tayari tushawapita, tuna goli 4 wao na goli 3. Hata akifunga 10 sisi tukifungwa kule tushafuzu robo finali.
Unajisikiaje mwananchi?
Yaani sisi tuko raha burudani kabisa. Tuko vizuri. Asante sana.
Magoli 4 niambie umeyashuhudiaje?
Ni magoli makali mno. Magoli ya kiufundi, magoli ya Ulaya. Safi sana Pacome Day.
Hayana mbambamba kwa hiyo.
Yaani hayana maneno. Wenyewe wamekubali, wamehama na vitu, wamehamia kule jukwaa. Wamehama jukwaa leo.
Waambie tumenunua na hii. Baada ya miaka 25, miaka 25 kwa mara ya kwanza tuna qualify, tunaingia robo finali. Yaani tumebakiza mechi moja tu. Mechi moja tukienda kule tutacheza na Ahly, tutatoa draw, tutataka tutoe tu draw, tupate pointi zetu 9. Basi Mungu si asimani.
Furaha kiasi gani?
Yaani siwezi kusema magoli jamani ya kiufundi Yanga tamu.
Magoli ya kiufundi au lipi lilikuwa la kiufundi sana?
I say goli la Gwede ambao ndo amefuta. Ya juzi alicheza na polisi. Alicheza na polisi akasafisha.
Akasafisha.
Hasa leo amefuta. Amefuta amefunga kabisa.
Futa kabisa. Shughuli imeisha. Wewe unaamini kwamba Joseph Guede ataendelea kufunga sana?
Yaani vibaya sana, yule ndo striker sasa, yani zaidi ya Mayele. Amini usiamini.
Kwamba Guede ni striker zaidi ya Mayele.
Ndio maana yake yani.
Nini cha ziada umekiona?